Vyanzo imara vya mapato ni moja ya misingi mikuu ya kuendesha shughuli mbalimbali katika vyama vya siasa. Hapa nchini, baadhi ya vyama vya siasa vinatajwa kukabiliana na changamoto ya mifumo imara ya vyanzo vya mapato na kusababisha ugumu katika kuviendesha vyama hivyo. Mwana Rivio Anwar Mkama analiangazia suala hili kwa undani zaidi.
Tanzania inaingia kwenye chaguzi ya sita ya mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza ukifanyika mwaka 1995, vyama 13 vikishiriki kuwania kiti cha urais, viti vya ubunge na udiwani. Benjamin Mkapa wa Chama cha Mapinduzi akatangazwa kuwa mshindi, huku chama chake cha CCM kikivuna majimbo 186 kati ya majimbo 232. Baada ya hapo chaguzi kadhaa zikafuata, idadi ya vyama nayo ikazidi kuongezeka. Uchaguzi wa mwaka 2015 ambao kura nyingi za ndio zikaelekea kwa Dr. John Magufuli wa CCM ulishirikisha vyama 22, asilimia kubwa ikiwa ni vile vyama vidogo visivyokuwa na ruzuku inayotolewa kwa vyama ili kuvisaidia kuendesha shughuli zao. Mwaka huu Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu wa sita, vyama vya siasa vikiwa 19, vingi vikiwa ni vile ambavyo havina ruzuku, lakini mara nyingi vimekuwa vikigombania nafasi hata ile ya urais katika uchaguzi mkuu. Fedha wanazipata wapi?
Kwa ujumla fedha tunapata kwa wafadhili. Wafadhili wenyewe ni wanachama na wale wenye nia safi ya kutaka kuona kwamba tunaleta ushindani katika siasa za nchi hii.
Swali ambalo wengi wanajiuliza ni vyama hivi vidogo visivyokuwa na ruzuku, je, huwa vinashiriki uchaguzi mkuu au vinashindana kama vyama vingine?
Nikisema tunashindana nitakuwa ni mnafiki, na sioni sababu kwamba kwa nini tushiriki, kwa sababu lengo la kugombania kitu ni kushindana. Yaani timu na timu inapoingia uwanjani, matokeo yake ni kushindana ili kupata ushindi. Imefika sasa muda, kama serikali inaridhia kwamba hivi vyama kweli vipo kwa mujibu wa sheria na kikatiba, basi iweke flat rate.
Si kila chama kinaweza kupata rais. Rais anapatikana ni mmoja. Lakini pia kwenye jimbo mbunge anapatikana ni mmoja, ila vyama vipo. Kwa hiyo tukisubiri paka chama kipate hiyo nafasi ndio kiweze kupata ruzuku, nadhani tungeweza kurejelea ile sheria tuone kwamba kuwepo na kiwango sawa.
Katika chaguzi mbalimbali neno rushwa limekuwa likitajwa kila mara. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inajipambanua katika hili, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Inawezekana kweli ukawa na chama fulani ambacho kikawa kama chama mamluki pia, kwamba kinapewa fedha na chama fulani ili kuwa mamluki katika chama hicho. Tutafuatilia hayo mambo. Lakini wapo pia wagombea ambao wananunulika, kwamba mtu anataka kugombea alafu mtu mwingine anamwambia bwana, usiendelee kugombea, mimi nikupe fedha wewe ujitoe. Hiyo vyote tutafuatilia sisi TAKUKURU. Na tukifuatilia, tukibaini, tukipata na ushahidi, tutawafikisha mahakamani.
Kwa mujibu wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inayoongozwa na Jaji Francis Mutungi, vyama vinavyostahili ruzuku ni vile tu vilivyopata angalau asilimia 5 ya kura zote halali zilizopigwa katika uchaguzi mkuu pamoja na vyama vyenye wabunge na madiwani. Anwar Mkama, TBC, Aridhio.